Nitawapa mifano michache kwa sababu ya muda. Walikuja watu Ndago pale Kiomboi pale wilaya ya Iramba, hawana diwani, hawana mbunge, hawana uongozi, wala hawahusiki kuyajua matatizo ya eneo lile, kwa sababu hawajui hata kitu gani kiliahidiwa na kitu gani kimetekelezwa. Walichofanya ni kutukana tu, na kijana alipouliza mbona mnatukana, wakamshambulia mpaka wakamuua. Leo tunavyoongea kumekuwa na wajane, kumekuwa na yatima, kwa watu ambao hawana wajibu katika eneo hilo. Tumepoteza watu Arusha pale kwa watu wasiokuwa na anwani. Tumepoteza mtu Morogoro pale kwa watu kwenda, pana mbunge wa pale anasikiliza hoja, pana madiwani, pana mwenyekiti wa halmashauri, wanakwenda watu hawana anwani pale. Tumepoteza maisha pale, wamebaki wajane, wamebaki yatima, hata hawatembelei watu ambao wana shida hizi. Tumepoteza mtu Iringa kwa watu wasio na anwani katika maeneo haya. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa uchaguzi huu uliombewa kuliko uchaguzi wote ule na wewe ukachaguliwa, sisi tunaamini kwamba umebeba maono ya Mungu na hilo endelea nalo. Mimi niliwahi kupambana na wafanya fujo fujo hao nikiwa naibu katibu mkuu wa chama, nikiwa na Green Guard ebichungo mpela anu mulinga wanzoki. Ha. Kwa kuwa umeniteua hapa, sisi tutaenda tu kutekeleza maagizo yako bila kuondoa hata nukta, kwa sababu maono uliyobeba yanawasaidia Watanzania walio wengi. Na kwa jambo hilo, swala la usalama wa raia na mali zao si swala la mjadala na wala si swala la maombi, ni swala la lazima. Lazima raia wetu na mali zao wawe katika mikono salama na ilani ya uchaguzi itekelezwe. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.